Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ndugu mtazamaji wetu wa channel ya Jukumaza Online TV, mimi ni mtangazaji wako pendwa Rabia Kasim Daudi. Tunakaribisha wale wote ambao wanapenda kufuatilia kupitia channel yetu hii. Naendelea kufuatilia kwani tuna vipindi vingi vizuri tumeandalia kwa ajili yenu. Na kama mnavyoniona hapa, nipo katika mahafali ya skuli ya Precious Muslim Academy na kuna mambo mengi ambayo utapata kujifunza. Ndugu mtazamaji, kuwa nami mwanzo wa shughuli hii mpaka mwisho wa shughuli hii.
Inatufunza mazuri, inatupa imara, mtaala mahiri. Skuli bora inatufunza mazuri, inatupa imara, mtaala mahiri. Walimu wale imara hapana patikana, wasomesha iliyo bora, elimu kutupatia. Walimu wale imara hapana patikana, wasomesha iliyo bora, elimu kutupatia. Tunajivunia sana yetu, inatupa iliyo maana yetu, kusoma na kuandika inatufunza elimu ya uhakika, inatufunza hesabu na Kiswahili, mtaala mahiri, tena twajua vizuri masomo yetu kwa kweli, lugha pia twajifunza Kizungu na Arabia. How are you? We are fine. How are you? We are fine. Maadili yaliyo mema skuli tunapatiwa, tutamuna kwa heshima.
Hiyo hayupo acha.
Yetu tunatakia.
Haitoki
Walimu wale imara hapana patikana, wasomesha iliyo bora, elimu kutupatia.
hayupo. Haitoki. Watoto na starehe kweli kweli sasa.
Walimu wale imara hapana patikana, wasomesha iliyo bora, elimu kutupatia. Iliyosimama yetu, walimu walio vyema yetu, mazingira na sanaa inatufunza mtoto pia fasani kuandika sisi twajua vizuri,
Eh?
wake mahiri.
Nani?
Hemu kidogo kidogo.
Kama ina kiza hivi au mimi naona.
Ah, haina kiza, hemu kidogo. Ah, sasa sikiliza, umeona hapa?
Eh.
Hapa. Hapa nisogezee, nisogezee watoto nyuma pale.
Ngoja hapo.
Wengine wasogee kwa kule juu. Nisogezee kwa juu. Hawapo. Hawapo, wewe. Hawapo. Sogeni juu, sogeni juu pale.
Tuje huku wasio kapelekea huku tena.
Wait. Wait.
Kama ulivyoona hapo nashi hiyo.
Napenda kuwa mwalimu nielimishe kaumu, nao wawe na elimu na waweze kujikimu. Elimu zote muhimu, jamii wanifahamu, utalipwa na karimu, sio na binadamu. Na subira na busara, la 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 la, sina hasira, makini kero, la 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 la.
Mtianja.
I am a driver. My responsibility is drive the passenger. I am a soldier. My responsibility is to citizen. When I am property. I am a carpenter. My responsibility is to have wood well other material to be repair various structure in object. Namuomba Japani lote kutimia, mimi daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia, nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah.
Kama mlivyoona tukio hilo la vijana wetu hawa Precious Muslim Academy wakitoa ujumbe kwa wazazi mbalimbali wanaohudhuria katika eneo hili katika graduation hii. Hivi ndio inatakikana kwa wazazi kuwekea malengo maalumu watoto wao wakiwa wadogo kabisa. Hii inaashiria kwamba Precious Muslim Academy inatoa ujumbe kwa wanajamii, lazima tuweze kuwekea malengo watoto wetu wakiwa katika hali ya udogo kabisa ili kuweza kufikia katika lengo. Nafahamu kwamba tukiwa tunaendelea mbele na shughuli yetu hii ya graduation ya Precious Muslim Academy, unatakiwa ufahamu kuwa tumehudhuriwa na kitengo cha Jukumaza TV. Tukio hili utakwenda kuliona tena baada ya kumalizika hapa katika YouTube. Baada ya kutengenezwa na kuwekwa katika YouTube, utakwenda kuliona huko kwa muda wako, utaingia katika mtandao kuweza kuitafuta kwa ajili ya kuweza kuitizama. Lakini pia ufahamu kuwepo kwa mgeni wetu rasmi Sheikh mstaafu wa sheria ya kwa wazee katika shughuli yetu hii, kama ni mgeni rasmi ametoa umuhimu wa tukio hili ya graduation hii ya Precious Muslim Academy, skuli ambayo imeasisiwa na jumuiya ya kuimarisha maadili na malezi bora Zanzibar. Tukiendelea mbele na shughuli yetu, kinachofuata sasa ni Kujielezea background ya vijana wa Precious Muslim Academy ambao wataifanya kwa lugha ya Kiingereza ikiwa imejikita.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، فدمت خير غالي يا أجمل المدارس، فدمت خير غالي. أزهو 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 وأفخر بها فرحا ومفخر، زيديني أكثر لك بالنور أظهر، ودمت خير غالي يا أجمل المدارس، ودمت خير غالي. أزهو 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 تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
I'm here to do myself. First of all, thank you God, thank you my Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thank you my teacher, all students.
Jamani, mnaruhusiwa kutunza watoto wadogo.
Everybody hi. My name is Tawfiq Abdallah. I live in Nyerere. We are two people family. I respect God. My school name is Precious Muslim Academy. My favorite food is banana. My future ambition is to be a teacher. I'm standing here to produce myself. Thank you, God. First of all, thank you, God. Thank you, my Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thank you, my teacher and all students. Everybody hi. My name is Ahmad Hamadi Salu. I live in Nyerere. We are seven people in our family. I love festival. My school name is Precious Muslim Academy. My favorite food is biryani. My future ambition is to be a doctor. Thank you for listening up.
Hiyo ndio Precious Muslim Academy nakupa kwa lugha ya Kiingereza bwana. Wamejifunza ama wamefunza watoto kwa ajili ya kuweza kuelewa lugha ya Kiingereza. Background hiyo imepigwa kwa lugha ya Kiingereza. Tukio linalofuata sasa tutasikiliza nashidi maalum kwa ajili ya itakayoletwa na vijana wa Precious Muslim Academy. Na nashidi hii tunakutaka mzazi ambaye yule ambaye amehudhuria hapa isikilize kwa makini zaidi, kwa sababu inakwenda kutoa ujumbe mzima swala zima la najisi. Kwa hiyo kama imekupita vipengele vya najisi ama uifahamu najisi, basi sikiliza hiyo najisi kwa makini zaidi. Precious Muslim Academy vijana hawa watakuweza kukupa kitu kama hicho. Mwalimu, tuletee vijana.
ألف الله ألف الله، با بيت الله با بيت الله، تا توبة تا توبة، ثا ثواب جيم جنة، ثا ثواب جيم جنة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najisi kitu haramu unapotaka kuswali lazima ufahamu hicho ndicho cha kujali, kuiondosha lazima alivyosema Jalali. Najisi kitu haramu tukijue Islamu. Najisi Na jinsi kitu haramu tukijua Islamu haja ndogo, oh, haja ndogo, haja kubwa haichagui jinsi, si wembamba si wanene, wote hushika nafasi, lazima uivalini ndipo swala ikaishi. Na jinsi kitu haramu tukijua Islamu. Najisi, oh, najisi kikupata ndio kaka matekata ya maji utajioza mpaka utakataka, hapo utatijamia na swala utaipata. Najisi kitu haramu tukijua Islamu. Thank you for listening.
Hiyo Precious Muslim Academy inakupa darasa hilo la vijana wa Precious Muslim Academy, darasa kubwa hilo la najisi, kama alivyosema hapo kwamba swala ikiambatana na najisi basi swala inakuwa hiyo sio swala. Kwa hiyo wale ambao wote wamehudhuria katika graduation hii, darasa hilo wanapewa na vijana hao wa Precious Muslim Academy. Kutoka hapa kaangalie vipengele vya najisi vizuri kabla hujaingia kwenye kuswali. Kinyume na hivyo utaondoka patupu kwenye swala yako. Tukiendelea mbele na shughuli yetu hii ya graduation ya Precious Muslim Academy, tuendelea mbele na shughuli yetu, na tunataka kufahamu kwamba katika skuli hii ya Precious Muslim Academy inasomesha pia swala zima la elimu ya dini kwa upande wa madrasa. Na sasa tutasikiliza vile vile yale mambo ambayo yameandaliwa kwa upande huu wa madrasa, na tutasikiliza hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayoletwa na vijana hawa Precious Muslim Academy, kama ni skuli ya Kiislamu. Mwalimu, tuletee vijana kwa ajili ya kutupa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muslim Academy, ikiwa vijana pia wanapewa taaluma ya dini ya Kiislamu katika vipengele tofauti tofauti. Tunakuomba mzazi ambaye umehudhuria katika graduation hii, kuletea mwanao ufahamu kwamba ameweza kupata elimu zote mbili za skuli, lakini pia na elimu za dini ya Kiislamu. Tukiendelea mbele na shughuli yetu hii ya Prishaz Muslim Academy, tukio ambalo lalifuata sasa tutasikiliza dua mbalimbali ambazo zitakazosomwa na vijana wa Prishaz Muslim Academy. Tunaomba tuzisikilize dua hizo, kwa sababu dua wanazisoma, maneno yanayosoma sio ya kwao, bali ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajibu wetu kuyasikiliza na kuweza kuyazingatia. Mwalimu, tunaomba utuletee vijana kwa ajili ya kutupa dua hizo ili uwanja uweze kufaidika na dua ambazo zitakazotolewa na vijana wa Prishaz Muslim Academy. Mwalimu wa